Ina maana hapa 88 massage kale kaela niko katoa ndo huduma yote hii.
Ndio bosi, ukaribia tena.
Naomba nipatie simu. Naita. Hii ni true story.
Mhm.
Juzi bwana nimeitwa ofisini.
Mhm.
Eti bosi ananiambia anataka kuniongezea mshahara, akaniuliza nikuongezee shilingi ngapi?
Mhm.
Si nikataja jina lako.
Mhm. Mhm. Sawa.
Mbona naongea naona unachukulia tena kawaida. Shida nini tena?
I am not okay.
Jamani, samahani mara moja. Mpaka nimeacha kazi hapa. Hivi you are not okay. I am a man. Changamoto yoyote kila siku nakwambia niambie. Ndo maana ya mimi kuwa mwanaume. Penina, tumeumbwa kwa ajili yenu. Shida yoyote ifikishe kwanza kwangu. Hapa kama kuna changamoto unatakiwa unaniambia, kama ni issue kuna dawa ya mbu inatakiwa ije hapo, nikutumie hela chapu ununue, tukilie mchezo. Haya, shida ni nini?
Yaani mimi nilikuwa mdhamini wa Kijumbe na Kijumbe alikuwa anadaiwa.
Eh. Sasa kama katoroka na hela tunamvamia kokote aliko. Mimi nina watu serikalini.
Hamna, amefariki, amepata ajali.
Ajali.
Alafu wanakikundi wananidai mimi na wamenipa nusu saa tu wapate hela yao. Kuna mchezo walikuwa wanacheza, alafu mimi ndio nilikuwa mdhamini wa Kijumbe na Kijumbe anadaiwa milioni 3.
Ko hiyo inahitajika milioni 3.
Yaani yani ndani ya nusu saa, yani ya haraka yani, unaelewa? Na wanakikundi wote wananisubiria mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdhamini wake. Sielewi nafanya nini, naitoa wapi hiyo hela? Da, yani nimechanganyikiwa, yani sielewi nafanyaje. Halo baby, mbona kimya baby?
Bwana, I'm not okay.
Mbona unanuka keki vipi yani? Mimi ndo I'm not okay.
Okay, basi we are not okay.